Katika jina la weza la Yesu Kristo. Nani astahilie kutukuzwa ila wewe Bwana? Kando yako na badala yako hapana Mungu. Unayetuwazia yaliyo mema na ya amani, nawe ukatutendea vivyo hivyo sawasawa na makusudi yako ya milele. Hakika wema na fadhili zako kamwe hazina kikomo juu yetu, ni mpya kila asubuhi. Hii ndiyo sababu hatukuangamizwa kabisa. Katika majira haya ya mwaka tena, jina lako Baba litukuzwe, kwamba hukuruhusu habari ya mabaya kunenwa katika maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Kwa mkono wako wa hakika na kwa uwepo wako wa daima unaojidhihirisha na kujitukuza daima katikati yetu, twakupa wewe sifa, shukrani na utukufu, uyageuzaye yasiyogeuzika na kuyatenda yasiyowezekana. Pokea Baba sifa, shukrani na utukufu. Kwa upekee wake kupitia nguvu katika neno, kwa mara nyingine tena gusa maisha ya kila mmoja anayeambatana nami kuwa mtazamaji, ikiwa ni kwa mara ya kwanza au katika mwendelezo wake. Fungu lake kamwe lisiepuke mikono yake. Mkono wako usiokuwa na umbali na uyaguse maisha yake na kumtendea zaidi ya vile aombavyo na zaidi ya vile atarajiavyo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu. Mpendwa mtazamaji wa Hebron TV na Hebron Media, kutoka kona yoyote ile unakoambatana nami, ni ndugu yako Bishop Manase DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, na hii ni Nguvu Katika Neno. Ni fursa ya thamani kubwa kwa wewe kunipa kibali hiki kukuhudumia kupitia Nguvu Katika Neno na kuyagusa maisha yako kupitia sauti ya Mungu. Katika kila kizazi Mungu huwa anainua sauti itakayonena na kizazi hicho. Kulikuwako na kizazi cha nyakati za Nuhu, Mungu kamuinua Nuhu kwa ajili ya watu wa kizazi chake. Nyakati za Eliya, nyakati za Daudi, nyakati za Yesu Kristo, mitume kama kina Paulo, nyakati za kina Wigglesworth na nyakati za kina John Calvin. Nami ni furaha yangu kunena kwa neema na kibali cha Mungu. Hii ni sauti iliyopendelewa na Mungu kati ya sauti chache za kizazi hiki, inayoweza kunena mashauri yenye hekima, yenye kukuelekeza ili hatimaye ukakutane na Mungu na kumuishi Mungu huyu, huku ukiwa unajua njia sahihi za kuiendea bila kupotea. Na Nguvu Katika Neno ni sauti ya Mungu kwa maisha yako yenye kukupa ufahamu wa kumjua Mungu, kuzijua njia zake, kuwajua adui zako, kuyajua makusudi yako katika Mungu. Zaidi ya hayo, ndiyo jumla ya yote ambayo mwanadamu atayahitaji ili maisha yako ya sasa na umilele wako vikawe vya faida kwako wewe na kwa kizazi chako. Tumekuwa na mtiririko wa series kadha wa kadha kupitia Nguvu Katika Neno tangu tumegusa somo la kichwa changu kichwa changu, tukaja katika majira na nyakati ya fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, na hatimaye Mungu ananileta katika mtiririko wa vipindi kadha wa kadha. Mara hii vinaweza visipungue 12 au zaidi ya hapo, kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa ikituongoza. Nayo ni mtiririko wa vipindi kadha wa kadha vinavyohusisha kuikabili Roho ya mkwamo, kuukabili mkwamo katika maisha yako. Ambatana nami tunapoanza safari hii ya vipindi kadha wa kadha kutokea katika familia yote ya Hebron TV na kazi ya thamani kubwa ambayo kwa neema hii ambayo Mungu anaiweka mikononi mwao ndivyo tunavyokufikia kona yoyote usoni pa nchi unakoweza kuambatana nami kupitia nguvu katika neno. Nami naamini kabisa ya kwamba fungu lako halitaepuka maisha yako. Ni kuikabili roho ya mkwamo. Kuna kila sababu ya kila aliye chini ya mbingu kuikabili roho ya mkwamo. Hii ni kwa sababu Mungu hakumuumba mwanadamu yoyote ili awe mkwamo, awe na mkwamo, yeye mwenyewe asiwe mkwamo na wala asiwe na mkwamo. Hii ndiyo sababu mara unapokuwa umezaliwa, inatazamiwa kuna nyakati utakapojifunza kukaa, kuna nyakati utakapojifunza kutambaa, kuna nyakati utakapojifunza kusimama, kuna nyakati utakapojifunza kutembea, kuna nyakati utakapojifunza kukimbia. Na katika ulimwengu wa roho vivyo hivyo, kuna maisha ya watu ambayo safari yao inarudi nyuma. Maisha yao, safari yao ni safari ya kurudi nyuma. Na kuna watu ambao safari yao iko katika mkwamo, wanaelekea mwelekeo ulio sahihi, wanajua waendako, lakini wamekwama, hawaendi popote. Kuna maisha ya watu ambao wanaenda lakini kwa mwendo wa kutambaa, wanaenda wakiwa na mwendo wa kwenda kwa uzito. Mambo yale ambayo wengine wanayamaliza kwa miezi miwili, wao inawagharimu miaka miwili. Mambo yale ambayo wengine wanayatimiza kwa miaka miwili, wao inawagharimu miaka 20. Wanaenda wako kwenye njia iliyo sahihi, lakini ni kwenda kwa uzito. Wako wale ambao at least wanaenda kwa mwendo wa wastani, na wako wale ambao wanakimbia, na wako wale ambao wanapaa, wako na kasi ya kupaa. Lakini kuna wale ambao Mungu mwenyewe ndiye anayewabeba kuwapeleka kwa mbawa za tai. Kwa hivyo anayepaa anatumia juhudi yake mwenyewe, na anayebebwa kwa mbawa za tai ni kama kukaa ndani ya ndege, ume relax wakati mashine zinafanya kazi. Ikiwa ni Mungu anayekubeba ili akupeleke katika safari ya hatima yako, unaenda kwa wepesi na unafika ukiwa katika hali iliyo njema yenye furaha na ya kumtukuza Mungu. Hii ndiyo safari ambayo nakusudia kuianza pamoja nawe. Ambatana nami kwa neno la ufunuo, neno la maarifa, neno la ufahamu na maombi yatakayokusaidia wewe kuondoka mahala pa mkwamo wa kila namna, na nikuhakikishie kwamba haitakuwa jambo linaloonekana kuwa ulilizoea, bali ufunuo wa yale yanayofungamanishwa na sauti ya Mungu yatayaacha maisha yako katika pumziko la hakika. Maandiko kutoka katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ile ya kwanza mstari wa 51, 52 na 53. Nianze na hapa, maandiko yananena nini? Amefanya nguvu kwa mkono wake. Na tafsiri ya kipengele kile ingesomeka kwa tafsiri kwamba amefanya matendo makuu ya nguvu kwa mkono wake. Huyu ni Mungu. Ametawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao.
Kwa sura hiyo, Mungu ndiye anayepambana na wenye kiburi, si katika matendo yao, maana kabla ya matendo yao kutendeka kulikuwa na mawazo yao. Mungu anapambana nao toka katika kiwango cha mawazo yao. Ananena, amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Hapa kwa mtu aliyekuwa ameinuka, mtu aliyekaa mahala pa kiti cha enzi, akaporomoshwa, akawekwa mavumbini, huyu ameingia katika fungu la watu waliokwama, aliyepigwa na mkwamo. Na yule ambaye ni mnyonge anapokuwa amekwezwa, akainuliwa, akawekwa mahala pa kiti cha enzi, huyo amepewa mpenyo. Na wakati wowote kunapokuwa na kuporomoka, huko ni kukwama, na wakati wowote kunapokuwa na kuinuliwa kwa mkono wa Mungu, huo ni mpenyo. Mstari wa 53 unanena nini? Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Wenye njaa amewashibisha mema, na waliokuwa na mali amewaondoa mikono mitupu. Hii inamaanisha nini? Kuna mtu ambaye hana kitu chochote, hana kitu chochote kwa kiwango ambacho inagharimu Mungu ndiye awe chanzo cha mema yako. Yeye atakushibisha yaliyo mema. Na anasema, na waliojawa na vingi, walio matajiri, walio na mali, amewafanya waende wakiwa mikono mitupu. Hii ndiyo fumbo la mstari ule wa 51. Ametenda matendo makuu kwa uweza wa nguvu za mkono wake mwenyewe. Mpendwa mtazamaji wa Nguvu Katika Neno na Hebron TV, tambua ya kwamba ni jambo la hatari kabisa kwa mwanadamu yoyote kuelekeza njaa yake kwa wanadamu. Kuna mahala pamoja tu unapoweza kuelekeza njaa yako na uwe salama. Ielekeze njaa yako kwa Mungu. Ielekeze njaa yako kwa Mungu. Ielekeze njaa yako kwa Mungu. Ukielekeza njaa yako kwa wanadamu, utaishia kuwa na hasira, utaishia kufadhaishwa, utaishia kufedheheka, utaishia kunenwa mabaya, nawe usipate utoshelevu. Hii inakuambia nini? Wenye njaa amewashibisha, huyu ni Mungu, na walio na mali amewaacha waende mikono mitupu. Huyu amemaanisha kwamba hawa wamekwama katika fursa hiyo. Roho ya mkwamo, kama zilivyo roho nyingine zozote, haiwezi kuwa roho inayowapiga baadhi ya watu ikawaepuka baadhi ya watu. Huwapinga wanadamu wote chini ya mbingu. Wewe chagua ni kwa njia gani unaweza kuikabili. Namna tatu za watu wanavyoikabili roho ya mkwamo. Namna ya kwanza, kuna watu wale ambao huwa wanafuata kanuni na masharti, yani rules and regulations. Unafanya hiki kisha ufanye kile kisha ufanye kile. Ni kama kusema unaandaa shamba, unaandaa mbegu, unaenda kupanda mbegu, unapalilia shamba, unaamia kama kuna wadudu au ndege au wanyama waharibifu, unaweka walinzi, unavuna. Utakapovuna uweke ghalani, utoe ghalani, uweke mashine, ndipo upate mlo. Ni kufuata kanuni na taratibu zitakazokufanya uendelee mbele. Hiyo ni moja ya njia ambayo kwa vyovyote vile inatumiwa na watu wengi. Haina ubaya wowote kwa njia yake, lakini jambo moja tu lisipoenda sawa, Utakuwa katika wakati wa mkwamo usioweza kubashirika. Kwa mfano, umeandaa shamba lako vema na mvua zikanyesha vema, ukalima vema, ukapalilia vema, lakini mbegu ulizopanda ni mbegu zisizokuwa sahihi. Kwa vyovyote vile, yote unayoyataabikia yatabaki kuwa bure, utakuwa umekwama. Unaweza kuandaa shamba lako vema, ukapanda mbegu zilizo sahihi, lakini mvua isinyeshe kwa usahihi, utakuwa umekwama. Kwa hivyo kufuata rules and regulations ni jambo lililo sahihi, lakini unahitaji mkono wa Mungu wa nguvu kufanikisha kila jambo unalolitenda. Hii ni namna ya kwanza watu wanakabiliana na mkwamo. Namna ya pili ni pale ambapo watu wanakabiliana na mkwamo kupitia mafungamano, yani watu unaofungamana nao, unaohusiana nao, relationships and open doors. Hii ni kwa sura ile ambayo Yesu ananena, kulikuwako na mtu aliyekuwa na rafiki na kulikuwako na kadhi dhalimu, na huyu mtu akamwendea rafiki yake usiku, naye huyu rafiki akatoka kwenda kwa kadhi dhalimu, naye akimwambia, akienda kwa rafiki yake akamwambia, nifungulie nipatie mkate, rafiki yangu amekuja nyumbani kwangu na ni usiku na mimi sina kitu. Na huyu rafiki anamwambia, nimelala na watoto wangu, sihitaji usumbufu. Na huyu rafiki asimuache mpaka alipoamka kumpa mkate. Kwa lugha nyingine, huyu hangeweza kungoja mpaka aje alime shamba ndipo aje apate mkate wa kumpa rafiki aliyemjia wakati wa usiku. Moja ya njia zilizo za pekee zinazoweza kuwa baraka kwa maisha yako ni pale ambapo Mungu anakufungamanisha, anayafungamanisha maisha yako na watu walio wa thamani ambao ni baraka kwako, wanaoweza kukuondolea mkwamo. Mungu anapotaka kuyainua maisha ya mtu, atamwagizia watu mtu huyo. Watu hawa watayabadilisha maisha yake kwa namna ambayo yeye hangeweza kuyabadilisha kiwepesi. Watu hawa wamepanda mbegu, watu hawa wamevuna tayari, watu hawa wamelipa gharama kwa miaka mingi, na watu hawa Mungu anawatuma kwako ili wapate kukuondolea mkwamo. Na namna ya tatu ambayo si nyepesi ni namna ile ya mtu kung'ang'ana, kupambana. Ni hali ile ambayo Biblia katika King James Version inaita importunity. Ni hali ambayo inamaanisha kubisha na kubisha na kubisha mpaka ufunguliwe mlango. Huyu kadhi dhalimu amekataa kufungua kumpa huyu haki, na mwisho ananena, kwa sababu amenitaabisha na mimi ni dhalimu, ingawa simwogopi Mungu wala siwajali watu, lakini kwa sababu amenitaabisha sana nitampa haki yake. Hii inamaanisha nini? Hufika nyakati katika ulimwengu wa roho, baadhi ya mkwamo na baadhi ya vikwazo haviwezi kuyaacha maisha ya mtu mpaka mtu huyu ang'ang'ane, mpaka mtu huyu apambane. Ni kama kuchukua nyundo na kugonga huu mwamba, hauonyeshi kama kuna dalili ya kuvunjika leo wala kesho, lakini unavyoendelea kuupiga, baada ya kugonga mara 100, baada ya kugonga mara 1000, inaonekana kama hufanyi tofauti yoyote. Mwisho wa siku mwamba huu utaporomoka. Mwamba huu hauyeyuki, mwamba unavunjwa. Mwamba unapoporomoka ndiyo siku ya mpenyo wako na mkwamo wako unakuwa umetoweshwa. Maandiko yanatueleza kisa cha mtu utakayesoma habari yake katika Injili ya Yohana sura ile ya 5. Huyu ni mtu ambaye amekaa mahala pamoja pa mkwamo kwa muda wa miaka 38, miaka 38. Amekaa mahala pamoja, Anangoja mpenyo na watu wanapata mpenyo, shuhuda na matendo ya Mungu siku kwa siku. Na yeye amekaa mahala pamoja, haendi popote. Na nena na maisha ya mtu ambaye bila kujali ya kwamba umekwama kwa miaka mingapi, kilichofanya ukwame ni kwa sababu shetani anaweka mkwamo katika maisha yako. Nami najua kwa hakika kama una thamani machoni pa Mungu, wewe utakuwa kitisho katika mkono wa shetani. Kama una thamani, kama mbingu zinakuzingatia kwa mema, kuzimu itatafuta kukuzingatia ili ikutende madhara. Lakini jambo moja najua, Injili hii ya Luka 1:51 imenena, ametenda mambo makuu kwa mkono wa nguvu zake mwenyewe. Ameyatenda yaliyo makuu kwa mkono wa nguvu zake mwenyewe. Akutendee yaliyo makuu kwa mkono wa nguvu zake. Katika eneo lolote ulilokwama, tangu saa hii kukwamuliwa na ukwamuliwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ukwamuliwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndivyo maandiko yanavyotuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 8. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa duniani ili apate kuziharibu kazi za yule mwovu. Kuziharibu kazi za yule mwovu. Mkwamo ni kazi ya yule mwovu, na Mungu anataka maisha yako yastawi. Mkwamo huo kuangamizwa na uangamizwe tangu saa hii katika jina la Yesu Kristo. Naam, mambo kama 12 hivi, 14 hivi yanayoashiria kuwako kwa chanzo cha maisha ya mkwamo. Na kipindi kinachofuata nitakuwa nikinena nawe aina mbalimbali zinazodhihirika katika mkwamo katika maandiko. Maandiko yanapodhihirisha roho tofauti tofauti za mkwamo katika maandiko, tutagusa maisha ya watu kadha wa kadha waliokwama na roho ya mkwamo ilivyokuwa ikioperate katika maisha yao, na ukaione nafasi yako na jinsi Mungu anavyoenda kukukomboa. Ni mambo gani yaliyo chanzo, yaliyo sababu za mkwamo katika maisha ya watu? Jambo la kwanza ni maisha ya dhambi na hatia. Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi ikiwepo, utukufu wa Mungu haupo. Na kama utukufu wa Mungu haupo, maana yake ni kwamba maisha ya ustawi hayapo, maisha ya fahari hayapo, maisha ya kuheshimiwa hayapo, maisha ya kuendelea mbele hayapo. Mahala popote dhambi inapotawala, mahala popote maisha yanayomtukuza shetani yanapotawala, anza kutazamia walioinuliwa kuporomoka kwa ghafla, waliofika mbali kushushwa na kurudishwa nyuma na kuanza safari ya kuwa sifuri kwa ghafla. Kwa nini? Ni kwa sababu ni baraka ya Mungu tu inayoweza kutajirisha, nayo isichanganye huzuni pamoja nayo. Ni baraka ya Mungu peke yake inayoweza kutajirisha, nayo isichanganye huzuni pamoja nayo kwa namna yoyote ile. Jambo la pili ni nini kilicho chanzo cha roho hii ya mkwamo? Ni roho ya magonjwa na maradhi. Moja ya mikono ya shetani iliyo mikono ya mwivi ni roho ya magonjwa na maradhi. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 5, maandiko yananena juu ya mtu ambaye alikuwa ana pepo wa udhaifu, that is the spirit of infirmity.
Kwa hivyo kule kuwa dhaifu, yeye mwenyewe amekwama, yuko mahala pamoja kwa miaka 38, hana ndoa, hana mpango wa kuwa na ndoa, ni dhaifu, amekwama. Hajaenda shule, hawezi kwenda shule, hana elimu yoyote, ana miaka 38, amekwama. Hana biashara, hana ujasiriamali wowote. Actually yuko katika namna ambayo ni kama yeye mwenyewe anasikia hana hata rafiki, maana anapoulizwa na Yesu, unataka kuwa mzima, jibu lake anasema sina mtu. Sina mtu ndilo tatizo langu. Huyu amekwama katika kila eneo, amekwama mpaka kiroho, kwa sababu amekaa katika birika ya Bethesda kwa miaka hiyo yote. Watu wanaenda madhabahuni, wanaenda hekaluni, wanatoa dhabihu, wanafanya maombi, wanamwabudu Jehova, na wengine wanapewa miujiza yao huko hekaluni. Yeye amelala mahala pamoja, amekwama kwa kila eneo kwa sababu ya roho ya udhaifu. Magonjwa ni adui wa maisha ya watu, na kwa kupigwa kwake Yesu tumeponywa. Hili ndilo lililo furaha yangu. Huponywi kwa juhudi yako, huponywi kwa bidii yako, huponywi kwa maarifa yako, huponywi kwa vile unavyodhani umejitahidi. Unaponywa kwa kupigwa kwake Yesu. Je, alipigwa? Ndiyo. Kama amepigwa, wewe umeponywa, bila kujali ni jambo gani lililomkatale, bila kujali ni mshale wa maradhi ya namna gani uliokupata. Ikiwa yeye amepigwa, wewe umeponywa. Na nena kuponywa kwako, kufunguliwa kwako, kuinuliwa kwako na kupewa pumziko lako, ili maisha yako yapewe kuendelea mbele tangu leo hii katika jina la Yesu Kristo. Hivyo utatambua ya kwamba mtu anapokuwa dhaifu anapoteza mengi. Unapoteza muda, unapoteza miaka, unapoteza marafiki, unapoteza fursa, unapoteza fedha kwa sababu ya magonjwa na maradhi. Tatu, ni nini kilicho chanzo cha roho hii ya mkwamo katika maisha ya watu? Ni roho ya kile tunachokiita maisha ya kutokufahamu. Isaya sura ile ya 5 mstari wa 13. Maandiko yanasema watu wangu wamepelekwa utumwani, nao maisha yao yamekuwa maisha ya watu duni na wanyonge. Kwa nini? Kwa sababu hawajui, kwa sababu hawana ufahamu. Kwa kule kuwa mtu asiye na ufahamu, maandiko yananena wazi kwamba mtu huyu anaishi akiwa ametekwa, akiwa ana unyonge na udhaifu. Maandiko yanasema Isaya 5 mstari wa 13, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka, na kwa kukosa kuwa na maarifa, kule kukosa kuwa na ufahamu, watu wao wenye cheo wana njaa. Maana yake watu wale walio maarufu, watu wenye nguvu, watu wanaowaongoza wenyewe wana njaa, na wengi wao wanaona kiu. Hawa ni watu ambao wana udhaifu, wana unyonge, wana njaa, wana kiu. Ukiongozwa na mwenye njaa, ukiongozwa na mwenye kiu, sahau kama kuna mkate utakujilia wewe. Na hii ni kwa sababu nini? Si kwa sababu majeshi yanayowakabili yana nguvu, si kwa sababu ya majanga yanayowapiga, ni kwa sababu watu hawa wamekosa maarifa, wamekosa ufahamu. Na hii ndiyo sababu moja ya agizo la Mungu katika maisha yangu ni kunena, wafundishe maarifa watu wangu, wafundishe ufahamu wale wanaoniabudu katika Sayuni. Na bila kujali inagharimu nini, natambua wazi ya kwamba kati ya yale unayoyahitaji ni wewe kupokea nuru ya ufahamu, ili ujue unakotoka, ujue unakokwenda, Ujue watu wa kuambatana nao, ujue kitakachokugharimu na ufanye maamuzi yaliyo sahihi kwenda katika safari ya yale unayoyaendea. Kuwa na ufahamu. Bwana na aweke roho ya ufahamu, roho ya akili njema, roho inayoelewana na mashauri yake vya kudumu ndani yako. Nne, ni nini kilicho chanzo cha mkwamo katika maisha ya watu? Ni kile tunachokiita the low self esteem. Ni hali ya mtu kujidharau, kujishusha, kujihesabia maisha ya mtu aliye duni. Mithali sura ya 23 mstari wa 7, maandiko yananena, aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo mtu huyu. Wewe unaona nini moyoni mwako? Kama unaona uko duni, umeshindwa, umekwama, ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo, sawasawa na vile uonavyo moyoni mwako. Kuna wale ambao wakilala wakiamka wanaona mauti tu. Kuna wale ambao wakilala wakiamka wanaona madeni tu yakiwa yamewazingira. Kuna wale ambao wakilala wakiamka wanaona kushindwa tu. Kuna wale ambao kila wakilala wakiamka hawaoni kufaulu mtihani huu na kufanya vema kamwe. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 26 hadi 29, maandiko yananena jinsi ambavyo Mungu alikuwa na huzuni na wana wa Israeli. Amewatetea kutoka Misri, amewavusha kwa mkono wa muujiza kuvuka bahari ya Shamu, amewatunza katika nyika na jangwa, na wakiwa mahala panaitwa Kadesh Barnea wakatuma wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Nao waliporejea wakaleta taarifa mbaya wapelelezi wale 10, wakinena, sisi tulikuwa kama mapanzi tu usoni pao, machoni pao, na wao ndivyo walivyotuona. Walikuwa inferior kwa kiwango ambacho kinasikitisha na kuhuzunisha. Watu ambao wako duni machoni pao wenyewe ni watu waliokwama kabla hawajaanza safari. Nao wakamwambia Musa na mkutano wote, hatuwezi kupambana na majitu wale. Wana ngome zilizojengwa kwa miji yao na kuta zao zinafika mbinguni. Hatuwezi hata kubomoa kuta zile. Tuchague mtu atusaidie kurudi Misri. Watu hawa kilichokuwa kimewapa kukwama sio mkwamo wenyewe, mitazamo yao ndani yao ilikuwa ni mkwamo wa kutosha. Mungu akamwambia Musa, kweli kama mmesema hivi, rudini kizazi hiki kinachosema hakitaki kuingia, wazunguke jangwani mpaka waangamie wote. Lakini watoto wao wale wote ambao miaka 20 kushuka chini, hao wataingia Kanaani, na wale ambao ni miaka 20 kwenda juu, hao watafia katika jangwa hili. Kilichowakwamisha ni nini? Je, ahadi ya Mungu ilitimizwa? Ndiyo. Watoto wao waliingia Kanaani na wakatawala Kanaani, wakapewa fungu kila kabila. Lakini wale waliokwama kwa sababu ya mitazamo yao walikwama kweli kweli. Bwana na akupe neema ya kuona mkono wake wa neema juu yako, ya kwamba kwa mkono wake wa nguvu ameyatenda matendo makuu, na wewe uondolewe mahala popote pa mkwamo unaokukabili katika jina la weza la Yesu Kristo. Tano, ni jambo gani linalohimiza na kuwa chanzo cha roho ya mkwamo? Amos sura ya 6 mstari wa 1. Ni maisha ya mtu anayekaa katika hali ya kuridhika. Namaanisha nini hapa kuridhika? Ni mtu ambaye anachagua kutokufanya jambo lolote, anaamua kuridhikia mahala palipo karibu.
Amos 6 mstari wa kwanza, ole wao wanaostarehe katika Sayuni na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria, watu mashujaa wa taifa lililo la kwanza ambao nyumba ya Israeli huwaendea. Hapa kustarehe sio neno rest kama kwa maana ya kupata pumziko, lakini ni kustarehe kwa maana ya kwamba watu hawa wametoshekea mahala ambapo hawakupasa kutosheka. Ni kama Mungu kuambia Israeli, mnaenda Kanaani, na kabila ya Ruben, kabila ya Gadi na nusu kabila ya Manase wakasema, upande huu wa Jordan, upande huu wa mashariki wa Jordan unatufaa sisi, kwa kuwa tuna malisho na mifugo mingi, tupatieni hapa panatutosha. Na Mungu akampa maelekezo Musa akisema, wapatie walichokitaka, lakini wanaume wote watu wa vita wataacha familia zao, wake zao, watoto wao na ng'ombe wao, watavuka upande wa magharibi wa Jordan wakapambane vita mpaka mtu wa mwisho wa Israeli atakapokuwa amepokea fungu la urithi wake, ndipo warudi wakae katika fungu la urithi waliolichagua wenyewe. Hawa ni watu ambao ungesema wamechagua the second best ya fungu la yale ambayo Mungu amewapatia. Una yaliyo bora, nawe unaishia kuridhikia palipo pafupi. Hiyo huleta mkwamo kwa maisha ya watu. Sita, ni nini kilicho sababu ya mkwamo katika maisha ya watu? Ni maisha ya uvivu. Tazama maisha ya mtu yoyote ambaye ni mvivu, mtu huyu hawezi kwenda mahala popote katika maisha yake. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 12 na mstari wa 11 na wa 12. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, na juhudi katika roho zenu, mkimbilia Bwana, mkimtumikia Bwana, kwa tumaini mkifurahia katika dhiki, kwa tumaini mkifurahia katika dhiki, mkisubiri, na katika kusali mkidumu. Haya ni maisha ambayo Paulo mtume ananena maisha ya mtu mwenye bidii, na bidii hii inaanza katika roho ya mtu. Ikiwa mtu huyu ni mvivu kwa mambo ya kiroho, ni mvivu kwa juhudi za maisha ya siku zote, ni mvivu, umekwama na hauhitaji maombi yoyote atakayokusaidia kuondoka mahala pa mkwamo mpaka uvivu uwe umeondoka. Mtazame mtu aliye na bidii katika kazi yake. Maandiko yananena mtu huyu hatasimama mbele ya watu wanyonge, atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wakuu. Bidii, juhudi, uvumilivu na mtu uliye na uwezo wa kustahimili dhoruba, hivi vitakufanya ufike mahala pakuwa mtu aliyeukabili mkwamo ipasavyo. Jambo la saba, ni nini hiki kinachoweza kuwa chanzo cha maisha ya mkwamo? Ni roho tunayoita maisha ya kufungamanishwa na watu wasiofaa, bad companies. Maisha ya mtu ambaye anafungamana na watu baradhuli, maisha ya mtu aliyefungamana na watu wasioenda popote, watu ambao hata ukiwapa miaka 300 chini ya mbingu, maisha yao na shuhuda zao zitakuwa ni kwamba aliishi maisha marefu tu, lakini hana kingine cha nyongeza, kwamba aliishi maisha marefu kuliko watu wote wa kizazi chake. Na maisha hayo marefu yalimsaidia kufanya nini? Hana cha nyongeza. Maandiko katika kitabu kile cha Mithali sura ile 27 mstari wa 17, Biblia inanena kama chuma kinavyounoa chuma, Ndivyo uso wa mtu unavyonoa uso wa rafiki yake. Kaa na kufungamana na watu ambao unajua wanaenda mahala, wako na mkakati wa kwenda mahala, wako na mbio za kuondoka mahala waende mahala. Na ukikaa na watu unaojua kwamba hawataenda popote miaka 15, 30, 40, 50, 60 ijayo, unangoja nini? Kama si mkwamo ndilo fungu ulilojichagulia, ondoka tangu siku hii ya leo, ukatengwe nao, nawe upate mahala palipo sahihi, mafungamano ya watu walio sahihi, nawe uanze kwenda umbali unaotaka kwenda, iwe ni kibiashara, iwe ni katika huduma, iwe ni katika elimu, iwe ni katika ndoa na familia. Tazama mafungamano ya watu unaofungamana nao. Hiyo itakupa wewe sauti ya kiunabii ya kutosha kujua umbali gani maisha yako yamekwama au maisha yako yanapewa mpenyo. Jambo la nane, ni nini kinachoweza kuwa sababu ya mkwamo kwa maisha ya watu? Ni visingizio. Maisha ya kile tunachokiita visingizio. Visingizio kwa maana ya excuses, ni mtu anayekuwa na udhuru nyingi zenye visingizio ambavyo hana sababu yoyote ya maana kwa nini asitende anayopaswa kutenda. Mtu huyu ambaye tunanena habari yake ya Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 7 anajibu nini? Yule mgonjwa akamjibu Bwana akisema, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka aende mbele yangu. Maji yanatibuliwa na mimi sina mtu, sina mtu wa kunisaidia. Utasemaje kwamba huyu mtu anaweka kisingizio? Ndiyo, namaanisha ni kisingizio. Kama hauna mtu, maana yake miaka hii 38 umeishije na wewe umepooza? Kulikuwako na wanaokuletea mavazi, kulikuwako na wanaokuletea chakula, kulikuwako na wanaokuletea maji, kulikuwako na wanaokubadilisha mavazi, kulikuwako na watu wanaokuogesha au kukuletea na maji ya kuoga. Kulikuwa na huduma zikiendelea miaka yote hiyo 38. Watu walikuwepo, watu walikuwepo. Lakini ili uone kwamba huyu mtu ana kisingizio, ana roho ya uchungu ndani yake. Watu wapo, lakini amejawa na uchungu kiasi cha kwamba haoni mtu yeyote. Wakati wowote unapozungukwa na watu wenye visingizio, visingizio siku zote vitawakwamisha wao na vitakukwamisha wewe. Watu wa visingizio huwa hawako tayari kuwajibika. Watatafuta mtu wa kumsingizia, kumbebesha mzigo kama mbuzi wa kusukumiziwa dhambi. Watajieleza kwamba wao wako sahihi, lakini fulani na fulani ndio sababu ya mkwamo. Ondoka mahala pa visingizio, nenda mahala pa kubeba wajibu, na kila jambo ambalo halijaenda sawa mikononi mwako, wajibika kwa kubeba wajibu na urekebishe njia zako kwa kutenda ya kupasayo kutenda. Jambo la tisa ni nini? Sababu ya mkwamo kwa maisha ya watu, maisha yale tunayoyaita maisha ya tabia zinazochochea mkwamo. Hizi ni tabia mbaya, It's just a bad habit, maisha ya tabia mbaya. Tazama maisha ya mtu ambaye maisha yako yote unalala usingizi kupitiliza. Wewe hujali kwamba unaamka saa ngapi, na wakati wa mchana unapofika majira yako mengi bado unataka kulala, Na unaenda kulala jioni mapema na unalala mpaka wengine wote wameenda makazini, wewe uko kitandani. Unachokitengeneza ni nini kama si mkwamo wa maisha yako? Tazama aina ya mtu ambaye wewe ni aina ya mtu ambaye ni lazima uchelewe mahala popote palipo na mkutano wa maana, iwe ni kikao, iwe ni kanisani, iwe ni kazini. Huwezi kufika kwa wakati ukawa mtu uliyeenda kwa wakati na ukawa umewahi. Unalo tatizo la mkwamo. Ni mpaka mikono yako inapofunguliwa na miguu yako inapofunguliwa katika tabia zinazokujengea mkwamo, maisha yako hayawezi kupata mpenyo. Na acha nikupe angalizo katika fursa hii. Maisha ya mwanadamu, Ayubu anasema ni maisha yaliyo mafupi sana. Maisha yako ukitoa miaka ya utoto, ukatoa miaka ya kuwako shule, una miaka michache sana ya kuwa productive kabla hujaenda kwenye miaka unayohitaji kupumzika, na pengine uwe na wakati wa kusema sasa dunia hii nimetembea huku na huko, na sasa ni wakati wangu kuondoka. Utatambua ya kwamba miaka ya mtu kuwa active, kuwa productive na kuleta tija katika maisha ni miaka michache, na miaka hii ukiipoteza kwenye miaka ya usingizi, kama wewe unalala masaa 12, maana yake huwezi kusema masaa 12 uko productive. Ndani ya masaa hayo 12 una masaa karibu 4 ya kuyapoteza kwa mambo mengine mengine, na ukiondoa masaa mengine 4, kwa hivyo ndani ya maisha yako unaishi miaka 80 na pengine umeleta impact kwa muda wa masaa 10 tu katika maisha yako. Hii inakupaje wewe fursa ya kuwa na mpenyo? Mungu akuondoe mahala pa tabia zinazokujengea mkwamo. Jambo la 10 ni nini hiki ambacho tunakiita chanzo cha mkwamo? Ni kile tunachokiita the untimely death. Absalom alikutana na hiki katika Samueli wa pili 18 mstari wa 19. Absalom ni mtoto wa Daudi aliyempindua Daudi mahala pa kiti cha enzi, akauawa na Yoabu na majeshi ya Daudi. Alikufa kabla ya wakati wake. Kifo kinapotokea, huyu mtu amekwama hapo. Na mwisho wa yote, kama Yesu anachelewa kurejea, tunajua kila mmoja atafika mahala pa kuonja mauti, lakini mauti hii yapasa ije kwa wakati wake. Isihimizwe na wewe mwenyewe, isihimizwe na mikono ya waovu, isihimizwe na shetani, isihimizwe na magonjwa na maradhi, isihimizwe na kazi za kichawi na giza. Ije Mungu akiwa ametimiza idadi ya siku zako. Jambo la 10 ni nini kilicho sababu ya maisha ya mkwamo? Ni kile tunachokiita laana zinazojulikana na zisizojulikana. Hapo mbeleni tutagusa maisha ya watu kama kina Ruben ambao Mungu aliondoa ukuu wake kwa sababu ya matendo aliyoyatenda. Laana ni nguvu inayoyakwamisha maisha ya watu. Umejawa na utele wa rasilimali, umejawa na mema mengi, umejawa na milango mingi iliyo wazi, una elimu iliyo nzuri, lakini umekwama na huendi popote. 12, nini kilicho chanzo cha mkwamo? Ni ufalme wa giza, nguvu za giza, shetani, wajumbe wake na mapepo. Hawa huyakwamisha maisha ya watu kwa juhudi na kwa nguvu kubwa kabisa. 13, ni nini kilicho chanzo cha maisha ya mkwamo? Ni maisha ya mtu ambaye anaweka tumaini lake kwa kuwategemea wanadamu. Maandiko yananena ya kwamba ukitegemea hekima na maarifa ya wanadamu huku moyo wako umekaa mbali na Mungu, umelaaniwa wewe. Ukitegemea akili zako mwenyewe, uko tayari kukwama. Kumtumainia Mungu na kumtegemea yeye Ni maisha ya mtu aliye tayari kupata mpenyo. Na jambo la mwisho ni nini kilicho chanzo cha maisha ya mkwamo kwa maisha ya watu? Ni maisha ya imani ndogo au kukosa imani kabisa. Huu ni mwezi wetu wa imani, na nitakuwa nikinena yaliyo mengi yanayohusisha ufunuo wa nguvu ya imani, ujasiri wa imani unaoleta kuthibitika, kupenya na kuinuliwa katika hatima yako. Inatendeka kwako sawasawa na imani yako ilivyo. Unafanya nini ili kuondoka katika hizi elements ambazo ni factors zinazoamua mkwamo wa maisha ya watu? Jambo la kwanza, tamani kuponywa na kufunguliwa. Kama shauku ya kuponywa na kufunguliwa haiko ndani yako, sahau kama maisha ya mkwamo yatakuacha. Ukiridhika kwamba hayo ndiyo maisha yako, hilo ndilo fungu lilonalo, na wengine wanathubutu kudhani kwamba Mungu ndiye aliyewakwamisha na ndiye alivyopenda, maisha hayo hayataondoka katika maisha yako. Jambo la pili, jifanye mwenyewe kuwa mtu unayepatikana ili mkono wa Mungu ukuguse. Namaanisha nini? Mahala pale ambapo mawimbi ya Mungu yanatembea, mahala ambapo Mungu anapatikana, hakikisha umefanya kila juhudi ya kufika hapo, upatikane na umwambie Bwana, maisha yangu yanapatikana mikononi mwako, niguse na uniondoe katika mkwamo. Mtu huyu aliyekuwa amepooza kwa miaka 38, kwa miaka 38 alikaa mahala ambapo birika inatibuliwa kila muda, naye akiwa anatazamia birika itibuliwe. Mara hii Bwana Yesu alikuja akimtembelea, naye akamgusa peke yake, na aliondoka akiwa na mpenyo wake, na maisha yake yalianza katika kiwango kingine. Uwepo hapo na uwepo hapo consistently, usikatishwe tamaa, usiondolewe. Hudhuria mahala ambapo Mungu anawagusa walio wake, nawe ukawe mmojawapo. Jambo la tatu, unafanya nini? Chunguza hali yako mwenyewe. Chunguza hali yako mwenyewe kwa namna ya kuitafakari kwa kina. Je, maisha yako yanaenda mbele au maisha yako yanarudi nyuma? Chunguza. Maisha yako yamekwama au maisha yako yanaenda pole pole? Chunguza, kisha ufanye maamuzi yaliyo sahihi kwamba hali ulionayo haipasi uwe hivyo. Mungu apate kukusaidia. Jambo la mwisho la kufanya ni nini? Fanya kitu tunakiita marekebisho mahala panapohitaji marekebisho. Natumia neno marekebisho kama neno restitution. Restitution ni hali ya kwamba kama uliiba na mkwamo unakujia kwa sababu una kitu cha wizi ndani ya nyumba yako, rudisha hicho kitu cha wizi kuliko kiiba, ili maisha yako yapate kuwa huru. Kama maisha yako yamekwama na unajua nyumba uliyojenga na unayokaa umejenga kwa pesa za wizi, rejesha kila kitu ambacho ni sababu ya mkwamo wako, ili mkono wa Mungu uanze kuwa wa rehema na neema ukusaidie. Na mahala sahihi pa kuanzia ni wewe kumpa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa uko tayari, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami kwa kunena: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele, kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unifanye kuwa wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya kila mtazamaji wa Nguvu Katika Neno sahihi, mkono wako ulio wa milele, Mkono wako usio na umbali, mkono wako wenye kuwainua wote na wenye kuwawezesha wote, umguse saa hii kwa mkono ule utendao makuu sawasawa na Injili ya Luka 1:51. Mtendee, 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 mwinue toka mavumbini, mpe mpenyo, mbebe kwa mbawa za tai, mwinue juu sana kupita dhoruba, mawimbi na upepo unaovuma ukimpinga na kumzuilia. Mpeleke katika kilele cha utimilifu wa ahadi zako. Saa hii yeyote aliyekwama kwa sababu ya magonjwa na maradhi, na kemea kila chanzo cha magonjwa na maradhi saa hii, na tamka juu yake kuponywa na aponywe, kugangwa na agangwe, kuhuishwa na ahuishwe. Yeyote aliyekwama kwa sababu ya hali ya kutokujua, kwa sababu zozote za kuwa aina ya mtu aliyetosheka mahala pafupi, leo hii uvuvio wa Roho wako utakaompa shauku ya kupiga mbio naye asione kuzimia, uwezo wa kuendelea mbele naye asione kuchoka, uje juu yake, uje juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tangu siku hii ya leo natamka juu yako ufungamanishwe na maisha ya mtu ambaye amezungukwa na kuzingirwa na watu walio sahihi, watu walio sahihi wakuzingire pande zote katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka rehema na neema kwa ajili ya mteule huyu anayeambatana nami kupitia nguvu katika neno. Amekutendea yaliyo ya makosa, ameiacha njia yako, ameondoka mahala pa njia iliyo sahihi, naye ameangukia katika majanga ya mkwamo yanayompa kutafakari kuondoa uhai wake kwa sababu ya madhara aliyoyaleta katika familia yake. Rehema na neema viyafunike maisha yake, naye apewe kukombolewa, apewe kukombolewa, apewe kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Natamka ya kwamba malaika wako walinzi na wangojezi waambatane na maisha yake, apewe kuinuliwa, apewe kuendelea mbele, apewe kupokea shuhuda zenye kumpa kufidiwa yale yote ambayo Bwana anampa kufidiwa kwayo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ni ndugu yako Bishop Manase DM kutoka ENCC Tanzania, na kwa upekee wake ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya asiporuhusiwa kuharibu. Ni njema kwa umbali huu ninapomtukuza Mungu na kukushukuru kwa kunipa fursa ya kukuhudumia kwa njia hii. Ni mtiririko wa nguvu katika neno na series zilizo mpya zilizoanza sasa za kuikabili roho ya mkwamo. Maisha yako, familia yako, biashara yako, huduma yako, jamii yako na taifa hili lisione kukwama tena. Mungu anapokupa shuhuda zako, washirikishe wengine kuhusiana na Hebron TV, Hebron Media na Mji wa Bwana. Katika Mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Wema wa Mungu na uwe juu yako. Shalom, shalom.